Shukran sana Musimbi kwa taarifa hiyo. Na polisi wameagizwa kutoingilia shughuli za kanisa la New Life Prayer Center na kanisa la Mavueni kaunti ya Kilifi la mchungaji Ezekiel Odero. Agizo hilo limetolewa na jaji wa mahakama kuu ya Mombasa Olga Sewe. Hata hivyo, akaunti za benki ya Odero zitasalia kusitishwa hadi Jumatatu wiki ijayo, wakati mahakama itatoa uamuzi iwapo Odero atarejeshwa akaunti zake. Mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI walipata maagizo kutoka kwa mahakama ya Milimani ya kuruhusiwa kuchunguza akaunti zinazoendeshwa na mchungaji Odero kuhusu madai ya ufujaji wa pesa. Mahakama iliidhinisha maagizo ya DCI ya kupata vitabu vyote vinavyohusiana na zaidi ya akaunti 15 za benki zinazounganisha na mchungaji Odero, kituo chake cha New Life Prayer Center na kanisa la shule ya kimataifa ya Kilifi.
So I'll consider the affidavits that have been filed, the submissions that have been made this afternoon, and give my decision in respect of the two applications on Monday, the 15th of May.
Government surgeon or the government pathologist has said that the bodies that have been recovered in Shakahola had maybe a few injuries, either strangulation or being hit by a blunt object. None of those bodies have missing parts. But when the state wants to reply to our application in court, they sneak in those arguments that there were body parts missing from some of the people. Ask yourself, if the state can contradict itself in such a situation, do they have good intentions? That is where I leave it.
We have put it very clearly that there is more than it meets the eye. Every day this matter is mutating, but the defense team is prepared to deal with all matters Ezekiel. And we still stand firm. And I respond to the Minister for Interior, because Ezekiel has no platform to respond to him, that you have said it is not religious persecution. We as Ezekiel's team are very clear that this is religious persecution.